Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi mradi wa huduma za afya kwa wote, wakazi wa Nyeri kaunti ambayo ni mojawapo ya kaunti nne ambazo zitafaidika na mradi huo wameanza kupokea matibabu bila malipo. Hata hivyo, kuna baadhi yao waliofika katika hospitali ya rufaa ya Nyeri na kugharamia matibabu yao.
Katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, wakazi wengi wamefika kutafuta huduma za matibabu. Miongoni mwao ni Geoffrey Githinji na babake Julius Njogu.
Kutoka wakati nimekuwa mgonjwa, hebu niseme kwa mfano, nimetumia kama tu 200,000.
Licha ya kujisajili kwa mradi wa serikali wa huduma za afya bure, walilipa bili ya hospitali kama kawaida, huku wakisema kuwa hawakufahamu jinsi usajili huo unapaswa kuwafaidi.
Kama serikali ina jukumu kwa wananchi, ni tafadhali ishukue mzigo huu.
Sio vizuri unakuja hapa, hii ni hospitali ya serikali, alafu unaambiwa hakuna hii, hakuna hii.
Lakini kando na wawili hawa, wengine waliofika baadaye walipokea matibabu bila malipo yoyote na hata wengine kurejeshewa pesa walizokuwa wamelipa.
Sijalipa kwa sababu nimeregister na hii UHC.
Venye nilikuwa nimelipa 100 bado nimerudishiwa 100 yangu.
Na wengi wa waliofika hapa wanasema kwamba ni muhimu waweze kufahamishwa jinsi huduma hii inafanya kazi na itawafaidi vipi.
Kujiandikisha ndio tumejiandikisha, lakini hakuna watu wanaelewa ati ni vipi utapita njia hiyo ndio ufaidike.
Lakini afisa mkuu kwa Wizara ya Afya katika kaunti ya Nyeri anasema kuwa baadhi ya changamoto zinaeleweka kwani ni siku ya kwanza mradi umeanza kutekelezwa.
Government has set aside a lot of money that has gone through KEMSA, that is the Kenya Medical Supplies Agency. So in terms of supplies, in terms of medicines, I'm sure we'll have enough.
Martin Munene, Nipashe Wikendi, kaunti ya Nyeri.